Baba,
Ndiyo mwanangu.
mimi nataka niwakimbie sasa nielekee kule mjini kwa ajili ya kazi.
Mwanangu, naomba unisikilize kwa makini.
Ndio baba.
Unakoenda huko kuna watu wenye tabia tofauti tofauti.
Ndio.
Usije ukachukulia jinsi tunavyoishi hapa sawasawa na huko mjini. Huko mjini kuna mambo ya ajabu mengi. Usije ukaiga tabia za mjini, utaharibikiwa, hata kazi yako haitakuwa njema, kitu ambacho mimi sitaki tukitokee. Na utakapoenda huko, ukianza kazi, heshimu kazi, ifanye kuwa ni baba yako na mama yako. Pia muheshimu yoyote yule ambaye unakutana naye. Jinsi unavyotuheshimu huku wazazi, pia na kule wale watakuwa ni wazazi wako, waheshimu. Sawa? Lakini usiende kujichanganya na makundi ya ajabu ajabu. Pia ukakumbuke sana, kila likizo utakavyokuwa unapata, ukumbuke kurudi nyumbani kwa ajili ya matambiko, maana kazi inaenda na matambiko. Sawa? Usitusahau kabisa wazazi wako. Umenielewa? Basi nakutakia safari njema, na Mungu awe pamoja nawe katika hiyo safari, na akulinde, akutunze mpaka tutakapokutana tena.
Ndio baba.
Basi nakutakia safari njema, pia Mungu awe pamoja na wewe katika mambo yote, naendelee kukutetea. Asante sana.
Sawa baba, nashukuru. Basi haya baba, mimi.
Aya, safari njema, wasalimie sana huko. Asante. Aya. Sasa mwanangu anatoka, kazi ya kuchunga itakuwa ni yangu, na wadogo zake ndio huyo naumwa, sijui itakuweje. Ngoja niangalie kwanza.
Oh, Baraka.
Eh, naam mwanangu.
Inakuwaje?
Ah, safi kama kawa.
Kama sawa.
Za kuadilika mwanangu.
Ah, nipo tu.
Unapotea mwanangu.
Ndio hivyo. Ndio hivyo mimi nawakimbia tena.
Aisee mwanangu, unaenda wapi tena mwanangu? Aisee mwanangu, ndo yaani mwanangu kabisa mwanangu, utaki kunipa taarifa mwanangu.
Ndio hivyo, si nilikwambia kwamba kuna kazi nimepata mjini kule, kondo naondoka hivi.
Ndio, okay, nakumbuka uniambia siku zile mwanangu.
Sema ndio hivyo, simu yako yenyewe ndio hivyo haipatikani mwanangu.
Mwanangu, aisee mwanangu, ndo hivyo mwanangu, simu yenyewe ndo hii mwanangu. Ah, aisee bwana, naona mwanangu, simu yenyewe ndo hii mwanangu, kwa ndo hivyo. Hapa tu wenyewe chaji haina sielewi hapa. Basi mwanangu ndo hivyo, utafanyaje mwanangu?
Ndio hivyo mwana, tutasomana usijali.
Poa.
Ndio hivyo tu.
Poa mwanangu, haina noma. Basi kazi njema mwanangu.
Haya.
Sisauliane ujue.
Hamna sasa huko. Sawa.
Mnatusahau mkifika huko mnatusahau, mnatupoteza kabisa yani.
Usijali mwana.
Haya poa mwanangu.
Tumetoka mbali sana.
Haina shida mwanangu.
Haya sawa.
Poa.
Be free. Yeah. Karibu sana.
Sasa usijali madam, lakini samahani sana kama nilikutazama sana pale awali. Si unajua tena. Si unajua tena.
MGEMA, usijali. Be free. Yeah. Karibu sana. Aya, kweli.
Haya, asante, karibu sana.
Okay, mi nipo.
Haya.
Ah, sawa.
Habari.
Salama bosi, kwema?
Salama kwema.
Salama, za mwamko?
Salama kabisa. Sasa huyu ndio kijana wa kazi, kijana wetu mpya.
Salama bosi. Ndio. Ndio bosi.
Taarifa zote utampa, anaitwa Mr. MGEMA.
Sawa sawa bosi. Nashukuru bosi.
Asante. Sawa.
MGEMA, habari za asubuhi.
Na salama.
Salama mzima?
Salama.
Salama. Hii ndio ofisi yetu, na pia hii ofisi ukifanya kazi kwa juhudi, nidhamu na uadilifu utafika mbali.
Nitazingatia bosi.
Na pia zingatia zaidi kumpeleka Mungu mbele ili akufikishe panapo stahili. Kuna kitu nataka nikimalizie nikufanyie usajili. Naomba vitambulisho vyako tuzingatie kidogo, tufuate sheria. Unaitwa MGEMA nani?
Simon.
MGEMA Simon. Simon nani?
Labda.
Hapa tayari nishafanyia usajili. Kwa cha kuzingatia, ufanye kazi kwa juhudi kama nilivyokuelekeza mapema. Tayari nishamaliza usajili na pia kwa majina mimi naitwa Manu Cassian Michael. Kwa karibu sana kwenye kampuni letu.
Asante.
Na meza ndio ile pale ambapo utakuwa unafanya kazi mbalimbali. Karibu sana.
Shukrani.
Oh, wewe ndio yule kijana mpya?
Ndo mimi.
Karibu.
Nishakaribia.
Lakini hapa ni mjini, usikose tabasamu. Unaonekana umekauka kama mkate wa jana.
Ana nipo kwenye hali ya kujifunza tu, takaa sawa.
Oh, wewe unatoka hata hapo nje, unapigwa na upepo, ndio hilo jasho la shamba.
Nimekuja kikazi, kama nje hata nyumbani kuna njia.
Oh, karibu, si tupo.
Nuru.
MGEMA, poa mzima.
Mambo vipi? Salama tuzima.
Salama za kazi.
Ah, nashukuru Mungu. Kwa kazi leo nimechoka sana eti.
Hapo kazi inaonekana mtulivu eh?
Hamna, kawaida tu.
Eti.
Ni kawaida. Sema nimechoka.
Ati.
Vibaya kweli.
Ila MGEMA, kazi inaonekana mtulivu kweli.
Mimi? Kawaida tu. Kawaida tu.
Janeti anakutania lakini kwa makini.
Janet, siwezi jua kwamba anamaanisha nini.
Yaani mjini hapa natakiwa kuwa makini na watu. Janeti sio mtu mzuri ujue.
Sio mtu mzuri?
Ndio.
Asante kwa kuniambia.
Sawa.
Ngoja hapo nikusaidie kuosha vyombo.
Usijali MGEMA, usijali. Naosha mwenyewe. Nashukuru.
Basi poa.
Ah, sawa.
Haya.
Hello? Mr. MGEMA? Nakuomba ofisini hapa mara moja. Sasa hivi. Sawa.
Bosi.
Karibu.
Asante.
Ndio.
Nimefika sasa. Nipigie simu.
Karibu. Sasa nimekuita hapa kuna jambo. Sasa umeona hii? Naomba hii kuna sehemu nitakupa location utaleta kuipeleka. Nachokiomba, mfanyakazi bora siku zote huwa anatimiza majukumu aliyoagizwa kwa wakati.
Bosi.
Ndio.
Kwenye hizi barua hizi hapa naona ambayo nitaiwasilisha ni hapa moja. Si unaona tena ingine ina masuala ya rushwa rushwa, sielewi.
Nisikilize. Nimekwambia mfanyakazi bora anatekeleza lile ameagizwa na bosi wake, ameagizwa. Kwa hiyo nakuomba peleka nitakapokuambia. Umenielewa?
Bosi, nitafanya kupeleka hii hapa nyingine, afu hii hapa kama kuna uwezekano wa kupeleka mtu mwingine tutafanya hivyo.
Naomba uwe mfanyakazi bora. Nimekupa kazi utekeleze. Naomba uipeleke. Sawa, tumeelewana?
Oya jamaa.
Vipi?
We si mshabiki wa Yanga?
Mimi si mshabiki wa Yanga.
Nasikia eti mmegoma na nyie hamchezi.
Na mimi shabiki wa Simba, hatugomi. Tunacheza.
Alafu mwanangu kuna kafanya kazi nimesikia kanakuja leo.
Kazi anakuja. Mfanyakazi.
Kamfanya kazi
mpya. I see. Unaona taarifa zake?
Sijui za chini chini, kwani wewe ni mtu mkubwa hapa?
Chini chini. Au amekwambia yule dada Janeti yule. Maana yule naye.
Chana naye. Endelea. Mbona sasa umesimama au ushamaliza kazi?
Sijamaliza hapa.
Brother, inakuwaje?
Safi.
Salama tu.
Tupo.
Kwa majina naitwa MGEMA, ni mfanyakazi wa hii taasisi, nimeripoti hapa jana. Bahati mbaya sikuwakuta.
Yes. Unatokea wapi wewe?
Mwanza.
Ndio hii nilisikia umekuja jana jioni hapa. Ah. Basi sawa, karibu.
Asante.
Mimi naitwa Kukundani.
Mimi naitwa Ambrose. Ita Ambrose.
Asa Ambrose.
Yes.
Haya kaka.
Karibu sana kijana.
Haya.
Atatoboa kweli.
Sitoboa.
Si tupo.
Pige kazi bwana, pige kazi.
Janeti.
Madam Nuru, vipi? Hamna, umefika.
Za asubuhi.
Nzuri.
Umemwona MGEMA?
Hapana, sijamuona, lakini napenda alivyokuwa mnyofu. Namaanisha ni mstaarabu. Yeah.
Sawa.
Okay.
Habari bosi.
Salama kwema?
Kwema.
Ndio.
Lakini unajua bosi, yule MGEMA anafanya kazi vizuri.
Karibu. Ndio. Ni kweli kwa sababu huwa hatuajiri watu ambao hawafanyi kazi vizuri. Tunaajiri mchapakazi.
Ila siku ngapi hizi nimeona anapokea simu zake za ajabu.
Ndio.
Yeah, alikuwa anaongea tuchukue hatua.
Oh.
Sijui kama ana nia mbaya.
Ni vizuri unavyonipa hii taarifa kwa sababu nyinyi mara nyingi mnakuwa naye na mnajua jinsi anavyokuwa anapozuru. Ni vizuri kunipa hii taarifa na ripoti taarifa moto na mimi pia nipate kujua ukweli.
Usijali, mimi naendelea kumfuatilia maana nilikuwa makini, maana unajua kuna mimi kwa haraka haraka hivi.
Sawa sawa.
Yeah, mimi nitakuwa nawe pamoja nawe, nitaendelea kumwangalia.
Fanya hivyo nami nitafanya uchunguzi huku nijue nini kinaendelea kati yao.
Okay, have a good day.
Okay.
MGEMA mwanangu, hali kijijini sio nzuri, mazao yamekufa kwa ukame, wadogo zako hawana ada, baba yako ni dhaifu, tunakutegemea wewe sasa mwanangu.
Nitawezaje kusaidia bila kujinyima mimi? Ah, maskini mbaya sana. Familia yangu naipenda, ila umaskini unanifanya niwe kwenye hii hali.
Hii, wewe MGEMA ujifunga hata mlango? Una shida gani?
Mama amenitumia barua
Hii ni barua toka nyumbani? Kwani shida gani MGEMA?
toka nyumbani.
Kwani kuna shida gani? Unaweza ukaniambia nikaona kama naweza nikakusaidia.
Yaani kifupi, hali ya nyumbani ni ngumu sana, ni ngumu kweli, hamna chakula, wadogo zangu hawana ada, mzee wangu naye ndio hivyo.
Pole sana MGEMA. Lakini usijali. Mimi nipo na nilikupromise nitakusaidia. Kwa shida ndogo ndogo nitakusaidiana. Usilie MGEMA, sawa?
Nimewaiteni hapa wote. Kuna jambo moja tu ambalo tunataka tuzungumze hapa. Kuna nafasi ya kazi ambayo sio muda hivi inahitaji mtu. Sasa kutokana na kwamba nyinyi ni miongoni mwa vijana ambao mpo humu ndani, nimeona kati yenu mmoja wapo ambaye atakayekidhi vigezo, atakuwa mwadilifu, atakuwa mchapakazi, hiyo kazi ataichukua. Sasa maelekezo ni kwamba wote nyie, naomba kila mtu ampelekee taarifa sekretari, ambapo hizo taarifa tutajaribu kuangalia atakayefaa, atakayeona anafaa zaidi atachukua hiyo nafasi. Pitia na kuangalia.
Samahani bosi, kuna kitu kimoja napenda kuuliza.
Ndio.
Je, hii nafasi inahusiana labda kuna mtu anashushwa cheo au ni nafasi ambayo inajitegemea?
Ni nafasi ambayo inajitegemea, lakini hiyo nafasi imewekwa kwa lengo moja la kumsaidia mfanyakazi mwenzetu HR ambaye majukumu ni mengi, ana majukumu mengi yamemzidia. Sasa tumejaribu kuangalia tufiksi tupate mtu atakayemsaidia, lakini huyu atakuwa ni mkubwa miongoni mwenu, atakuwa amewazidi miongoni mwenu. Ndio maana nimewaiteni nyinyi wenye vyeo vya chini.
Sawa bosi.
Ndio. Hapo Mr.
Hapana bosi.
Mrs. hapo. Nadhani sidhani kama kuna la ziada hapo. Mengi tumezungumza.
Na mengi tutaendelea kuzungumza.
Haya.
Kazi njema.
Haya, asante. Bosi.
Ndio.
Nimekuja kwa ajili ya ile fursa ambayo ilitangaza nafasi ya uongozi.
Ndio.
Kwa mimi nipo tayari kufanya hiyo kazi.
Aha. Ni kweli kuna nafasi tulitangaza. Sasa nilimpa, kuna secretary pale, kuna baadhi ya document nilimpa kwa ajili ya mfanyakazi atakayepatikana. Pia vigezo viliwekwa pale. Ndio. Lakini sioni kama ni mbaya, manake pia wewe ni kijana mchapakazi. Yeah. Kijana mchapakazi, uko vizuri, unatumwa kazi kwa wakati. Kwa hiyo sioni shida kama ingekuwa hiyo kazi ikakupata.
Kuhusu hiyo bosi, ondoa shaka.
Ndio.
Mwenyewe nitafanya kazi kwa uaminifu. Nimekuja kupiga kazi.
Sawa.
Pamoja sana.
Kweli?
Haya.
Sawa sawa.
Haya, poa.
Sawa.
Halo.
Madam Irene.
Abe.
Hivi unajua kwa nini Mgema huwa anapanda kazini haraka?
Kwani wewe nani?
Una uhakika unamjua vizuri?
Sikuelewi.
Mi ni mtu ninayejali, mtu asipotee kwa mtu kivuli. Fuatilia akaunti yake ya benki, utamjua vizuri.
Hello, Mr. Ichala. Nakuomba ofisini mara moja hapa hivi. Sawa.
Naam boss, nasikia unaniita boss.
Ndio, karibu. Sasa kuna barua nataka nikupe.
Ndio. Ndio boss.
Ukampe Mr. Mgema.
Ndio boss.
Ndio, atakuja kwako kuichukua.
Sawa sawa.
Sawa, atakuja kwako.
Ndio boss.
Sawa. Kazi njema.
Shukrani boss.
Sawa.
Shikamoo bosi.
Marahaba.
Habari ya kazi?
Salama.
Nimesikia naitwa, ilibidi nifike.
Ndio, tumekuita. Mrs. Nuru, kuna taarifa ambazo ulikuwa ukizificha. Imegundulika hivyo, kuna taarifa ambazo ulikuwa ukizificha. Sasa kutokana na taratibu zetu, hizo taarifa ni hatari sana kwa kampuni yetu. Kwa hiyo kutokana na maamuzi tuliyoyachukua, kuanzia hivi sasa ninavyozungumza, hauna kazi tena.
Hapana. Bosi, siwezi fanya kitu kama hicho. Siwezi.
Nisikilize.
Lakini bosi, Kuna siku mimi nimetoka, nimeingia ofisini kwa MGEMA na mkuta Janet. Alikuwa anafanya nini mle ndani? Alafu mwisho wa siku kesi nageuziwa mimi.
Mrs.
Hii sio haki.
Nur, nisikilize, hii ni taasisi na ina uongozi. Hii ni taasisi na katika taasisi kuna uongozi wake.
Hapana. Lakini bosi, hii sio haki. Yaani haiwezekani. Yaani mimi sina kosa.
Mrs. Nur, tulikuamini, tulifanya kazi pamoja, lakini kwa sasa hatukuhitaji katika kampuni yetu.
Hapana bosi. Hii haiwezekani. Bosi, hii haiwezekani. Yaani haiwezekani. Nimefanya kazi katika hii kampuni kwa miaka yote. Leo nakuja kugeuza kesi kama hii hapa. Na siwezi fanya kitu kama hicho.
Sasa kama unabishia uongozi, unabishia kampuni, sawa.
Oh, Mr. Man.
Ndio MGEMA.
Inakuwaje kaka?
Safi, kwema?
Kwema, bosi amenielekeza hapa, sijui kuna issue gani?
Ndio. Bosi kanipa hii barua, shika. Hii barua inakuhusu wewe. Na pia jaribu kuiangalia hapo. Uangalie kipi kinakuhusu na ufuate maelekezo.
Mr.
Ndio bosi.
Sasa hapa kosa langu nini?
Sijajua mimi ni HR Manu na nafuata maelekezo kulingana na maelekezo. Kwa hiyo fuata kama barua inavyokuelekeza MGEMA.
Lakini sielewi shida nini.
MGEMA, kulingana na taratibu za ofisi hii, kama nilivyokuelekeza mwanzo, ukiwa na nidhamu na uadilifu utafika mbali. Siwezi nikajua kipi kimetokea. Samahani, utaniwia radhi MGEMA. Unaweza ukanipisha kidogo, niko bize?
Hello boss.
MGEMA. Simu kutoka kwa bosi.
Boss amenipigia simu.
Ina maana inaonekana hata kukuangamiza zaidi eh?
Mwenyewe sijajua kwamba wana malengo gani. Maka amenipigia hapa simu anasema kwamba kesho asubuhi sana nifike ofisini.
Hapana, haiwezekani. Yaani hatuwezi kufumbia macho jambo hili. Lazima tupiganie. Hatuwezi kuficha uongo kwa kiasi hiki hapa.
Mwenyewe nakuhakikishia siwezi nikapinga ukweli, lazima uwe ukweli, lazima nipiganie haki.
Lazima tufanye hivyo, lakini ni usiku wa manane sasa hivi. Ni vizuri tukalala ili kesho wahi kuamka kwenda kazini.
Sawa, japokuwa usingizi wenyewe sina.
Hapana MGEMA, usifanye hivyo. Lala, kesho wahi kwenda kazini.
Basi sawa. Boss, habari ya uzima?
Salama. Ndio, karibu.
Asante.
Ndio.
Ulinipigia simu ndo nawasili hapa hivi, hivi kuna jambo gani?
Pita nakupigia simu kwa sababu kuna jambo moja, tulikuwa tunaomba urudi kazini. Ndio, tulitambua utendaji kazi wako na tulijaribu kukaa tukaangalia, tumeona urudi kazini.
Sawa bosi.
Sio mbaya, mwenyewe nashukuru, lakini ningependa kitu kimoja. Ile ngazi ya uongozi basi mimi naomba kuiachia, niwe tu mfanyakazi wa kawaida.
Hayo mambo mengine tuachie sisi. Wewe rudi kazini, rudi ofisini kwako, mambo mengine yote tuachie sisi.
Aya.
Mbona huonekani kazini?
Na maana hujui kinachoendelea?
Sasa kwamba sielewi, mimi sijakuona kazini. Kwani siulizi?
Fanyaje? Nimeacha kazi.
Naona umempenda sana MGEMA hadi ukaamua kuacha kazi kwa ajili yake.
Hapana Janeti, sio hivyo. Mimi nimetetea haki sawa, lakini wewe unaipambania nafasi. Kumbuka nafasi na mwisho wake Janeti.
Endelea kuigiza. Kumbuka, soko la huruma halina wanunuzi mjini. Utaishia kufa maskini usipotumia akili. Yaani siku hizi umekonda, yaani hata ueleweki. Angalia muonekano wako. Hivi utumia akili wewe? Au wazazi wako hujui kama wanakutegemea huko kijijini? Si kuona mtu kama wewe. Yaani ingekuwa mimi nisingefanya upuuzi kama huo. Tafuta kazi, acha ujinga.
Janeti, sina la kusema.
Oh.
Okay, poa.
Nuru,
Abe.
ni muda mrefu sasa hivi tuko pamoja, tunapigania haki za watu. Je, vipi kuhusu haki zetu?
Haki gani tena naye?
Sasa hivi takriban miaka 4 tangia niwe na wewe hujawahi kupata hata mimba.
Kwani MGEMA? Kwani si mipango ya Mwenyezi Mungu lakini? Na isitoshe nimeenda hospitalini zaidi ya mara 3. Daktari ananiambia sina shida yoyote. Na isitoshe hujaenda kupima hata mara moja. Unahisi shida ipo na mimi?
Mimi tena? Sasa kuna siku ambayo ushagawahi kuona humu ndani nimepelea.
MGEMA, mbona sikuelewi?
Mimi nataka mtoto.
Kwa MGEMA unataka usemaje?
Mimi kikubwa hapa ninachotaka upate mimba. Nishoti nataka mtoto. Mwanamke gani wewe hupati mimba?
MGEMA, sikupenda ujue. Sikupenda.
Wife. Nuru.
Abe.
Njoo hapa hivi.
MGEMA, lakini mbona siku hizi umebadilika?
Nuru. Sikutaki tena humu ndani. Wewe mwanamke gani usiyepata ujauzito wewe?
MGEMA, sikupenda kuwa hivi. Lakini kwa nini sio unasubiri kama Nabii Ibrahim MGEMA? Kwa nini unakuwa hivi?
Nabii Ibrahim gani? Wewe ni mke wa Nabii Ibrahim? Wewe ni Sara?
MGEMA, sikupenda kuwa hivi.
Sitaki, nasema hivi ondoka humu ndani, sikutaki na hata mwanamke mwingine hapa ndani.
MGEMA, leo kunikataa mimi. Leo like sasa na mimi nitoke. Hapana MGEMA, siwezi. Nakupenda.
Nataka mtoto.
MGEMA, kumbuka. Sikupenda mimi kuwa hivi.
Hivi au machozi unayoyatoa hayo ingekuwa mimba, singekuwa bora zaidi? Machozi ya kinafiki hayo, kwa nini upate ujauzito?
Mimi sio furaha yako. Mimi nitatoka. Kwa mwanamke nampenda. Ila kumbuka, nakupenda sana MGEMA.
Ungekuwa unanipenda ungenibebea mtoto wewe.
Sijapenda kuwa hivi MGEMA.
Kwa mimi napenda kuwa hivi eti.
Sijapenda. MGEMA, sikutegemea kuwa mshikamano wetu ungekuwa mzigo. Sikukimbilia kwako, nilikuja kuwa na wewe. Nimeondoka, nimeenda kwa mema. Tafakari tukiwa tayari kuzungumza, utanitafuta. Hakika ulikuwa umetawala hisia za moyo wangu. Kwaheri, na wewe na maisha mema na huyo mke uliyemleta.
Mwanangu. Ni hatari. Safi, tukae hapa tupumzike. Unajua haya maisha haya.
Mwanangu.
Haya maisha sio mazuri. Unasikia sasa?
Baridi.
Mwanangu, hii mitaa naipenda sana kwa sababu wanatoaga chakula kizuri nini.
Ukiingia kwa mama hapa safi kabisa yani.
Alafu tatizo letu sio kama wale unakuta wao wanaenda kwenye mahoteli makubwa yenye mastaa.
Sawa sawa. Alafu mwanangu, vipi kule ofisini sasa hivi unaendeleaje?
Na mwanangu, ofisini sasa hivi hali mbaya. Yaani vurugu hazieleweki. Yaani mimi nachoona hapa, usalama wa taifa ushaanza kutufuatilia.
Kampuni yetu hii.
Yaani mi kwanza sielewi rushwa humu humu. Alafu bosi anapita na kila mdada tu mbele yake anapita naye. Mara leo tumebadilishiwa huyu, mara tumebadilishiwa. Sielewi.
Maanake hapo akija kuifuatilia kampuni yetu na ikijulikana kuwa ni kampuni ya kiuni, lazima na sisi tutachukuliwa.
Hiyo ni lazima. Sasa sikia, sisi si bado lile faili tunalo.
Nalo faili kwangu natokaje?
Yaani fanya unavyojua lile faili ulitunze.
Ile faili yani lipo kwenye usalama tosha. Ile faili mimi siwezi ipeleka popote.
Alafu lile ndo linaweza likawa msaada kwetu.
Au tukajisalimishe tu mwanangu.
Hapana, kujisalimisha hatuwezi, lakini siku akikamatwa ndo lile faili litatumika kwa sababu si linaonyesha ushahidi.
Hapo hapo tutakuwa tumefaulu, tutakuwa tumepona.
Basi bwana, ndugu yangu, ngoja mimi hapa niende kule kwa shemeji yako mara moja.
Unaenda kwa shemeji? Mwenyewe kuna business nilikuwa naifanya hapo juu.
Business gani?
Naenda hivi kwa shemeji yako.
Unaenda kwa shemeji?
Lazima niende. Si unajua tena. Tutaonana tena basi mwanangu.
MGEMA, hivi ni kweli utamsahau mke wako?
Ni mwanamke yule. Mimi nishapotezea kabisa. Sasa mwanamke azai wa kazi gani? Sasa hivi mimi na penzi jipya. Upendo wangu wote nimeukabidhi kwako.
Ni ya kweli yani.
Kweli kabisa. Nakupenda.
Anakupenda pia.
Kweli.
Ni sio.
Uweze ukanisaidi. Sawa.
Subiri nimalize kupanga nguo. Sasa si tumalizie kwanza.
Haya.
Bwana MGEMA?
Naam kiongozi.
Vipi ule mwamala ulifika?
Ulifika bosi, japokuwa ulichelewa lakini nashukuru.
Ndio. Ulichelewa? Itakuwa ni masuala ya kimtandao lakini nahisi mambo yako vizuri.
Na hivyo tu kikubwa nashukuru kwa vile mama ameshaingia.
Basi ni vizuri. Alafu pia hapa ndani hili wiki kutakuwa kuna project mpya ambayo tutakaifanya ndio.
Kwa hiyo bosi tuta. Hey, wife. Ushafika hapo mlangoni? Basi ingia.
Pole na safari.
Asante pia na
Asante.
hapa.
Tunaendelea vizuri. Nipo na Mr. Heli hapa hivi. Huyu ndo bosi wangu. Heli.
Habari, sawa.
Karibu.
Kwanza hapa hivi nikapokea. Naona kuna mtu hapa hivi.
Ah, sawa. Binti,
Abe.
unaitwa nani?
Naitwa Asia.
Ah, wewe ndo mke wa mgeni.
Ndio.
Ni mzuri. Samahani, kama hautojali, tunaweza tukabadilishana mawasiliano. Mm? Mm? Binti, nafikiria nini?
Abe. Amna, sifikiri chochote.
Kama hutojali, ningeomba tubadilishane mawasiliano.
Sawa. Hakuna shida.
Okay. Sawa. Taja mrembo.
07 42.
Ndio.
Bosi, ile nanili project ambayo nipatia siku ile kwamba nipeleke kule, ndio wananipigia simu niifuate.
Ndio. Ndio. Aha.
Kwao wameniambia kesho kutwa nisafiri nifuate ule mzigo.
Sawa sawa. Basi itakuwa vizuri, manake hiyo ndani ya hii wiki mambo yote yatakamilika. Ni vizuri.
Sawa bosi. Mwenyewe nashukuru.
Sawa sawa.
Wife.
Abe.
Nataka nikupatie mzigo wako uondoke ili sisi tuendelee na majukumu yetu.
Sawa.
Hapa hii.
Haya, asante. Haya, baadaye.
Haya poa.
Bosi, baki salama.
Haya, kweli.
Haya.
Mbona kuna huzuni hivi?
Hamna.
Shida nini?
Hamna shida yoyote.
Unaumwa?
Hapana, siumwi.
Umemisi nyumbani?
Hapana.
Shida?
Shida leo nimepimwa hospitali. Nimejulikana kama mimi ni mjamzito.
Wow. Una mimba?
Ndio.
Kwa sasa hivi utaitwa mama?
Nitakuwa mama sasa.
Alafu mimi baba.
Nitakuwa baba.
Wow, hawa ni wanawake nilikuwa nawatafuta sasa.
Na mazungumzo kidogo. Nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Sawa, wewe ongea tu, mimi nakusikia.
Lakini kabla naomba nikwambie kitu kimoja. MGEMA ana bahati. Lakini kuna bahati ambayo haijagaiwa bado. Ningependa kama tungeenda kuzungumzia chumbani.
Chumbani?
Yeah.
Wewe sema tu hapa hapa nitakuelewa.
Kwani ukiangalia huu muda ni usiku sasa. Unahisi nini kimenileta? Asia, naomba tukaongelee chumbani mengine.
Hapana, chumbani ni mimi na mume wangu.
Twende. Asia, hivi unajua kwamba maisha ya MGEMA yako mikononi mwangu? Lolote naweza nikafanya. Lolote naweza nikaamua. Hata wewe pia hapo ulipo, maisha yako mwamuzi wake ni mimi. Hii nyumba ni yangu. Kwa hiyo chochote naweza nikaamua, na MGEMA naweza nikamuondoa kwenye kampuni yangu. Dhamana ya maisha yako na maisha yake unayo wewe. Twende. Njoo. Njoo. Twende.
Kwa nini lakini bana? Una nini wewe?
Asia.
Wewe MGEMA si ni mtu wako karibu?
Asia.
Nini?
Unajua kwamba maisha yako na ya MGEMA yapo kiganjani kwangu. Lolote naweza nikafanya. Wewe ndio unatetea ugali wako, ndio unatetea hela yako. Njoo.
Asia. Boss. Hivi ni macho yangu ndio yanaona au naota? Asia, unaona kunifanyia hivi? Huyu mwanamke ni zaidi ya shetani. Huyu mwanaume sijui nikufananishe na nini? Nguvu ya pesa ndio inakufanya uwe hivyo eti?
Ni mwanamke ni kutoka kijijini kuja kunifanyia hiki kitendo. Huyu ni nani?
Kitendo gani? Si bosi wako?
Hapa si ni chumbani kwangu.
Kwa hiyo
MGEMA, nisikilize. Kuanzia hivi sasa naomba nisikuone humu ndani. Naomba uhame. Ikifika kesho asubuhi hapa sio kwako tena.
Asia, kumbuka kuna una ujauzito wangu. Boss, naomba unitunzie mtoto wangu. Akikuwa nitamuijia.
MGEMA, nimeshakwambia sihitaji kukuona hapa. Sihitaji kuiona sura yako tena hapa.
Kwa mwanamke nikulete kusudi uje unifanyie haya.
Ondoka.
Mbe,
niwaambie nini?
nimekwambia
Ni kweli pengine niliteleza.
ndio.
Yeah.
Ah, ni kweli hata mimi nikiangalia naona uliteleza pakubwa sana. Sijui nini kilikufanya ukawa na MGEMA. Sawa, lakini kwa uzuri wako, macho yako,
Eh.
kiukweli muonekano wako haukustahili kuwa na MGEMA. Kila nikikuangalia sioni mastahili yako ya kuwa na MGEMA. Mastahili yako ni nini?
Jamani.
Mastahili yako ni nini?
Ah. Lakini sio mbaya, pamoja na kuwa nimekutana naye pia nimekupata na wewe. Kwa hiyo hakuna shida yoyote.
Sawa. Endelea vizuri.
I like you too.
Umefuata nini?
Boss.
Umefuata nini?
Boss, mimi nimekuja kwa jambo moja tu. Naomba unirudishe kazini.
Rudi ulikotoka.
Boss, naomba unisaidie, maisha ni magumu mtaani.
Pole.
MGEMA, hatukujui tena katika hii kampuni.
Usiseme hivyo bosi.
Sikilize. Wewe ni mhanga wa mapenzi na sio mfanyakazi. Na kuomba uondoke.
Bosi, nakuomba unisaidie. Anahitaji kuwa mfanyakazi wako pia.
MGEMA, go out.
Bosi, nahitaji kuendelea kufanya kazi kwenye taasisi yako.
MGEMA, nafasi yako haipo tena.
Asa wewe unaniambia hivyo?
Wewe. Yeah, wewe.
Kwa unamaanisha kwamba nafasi yangu ishachukua wewe?
Hey, hey, hey.
Nafasi yako.
Sinaruhusu mjadala kwenye ofisi yangu.
Bosi, kumbuka kitu kimoja kwenye haya maisha kuna utu afu kuna pesa.
Go.
Kumbuka kuwa pesa zinaishi ila utu unabaki pale pale.
Hey, Mr.
Asia.
Hello. Secretary. Naomba niitie security hapo nje mara moja. Mwambie aingie ofisini kwangu.
Bosi.
Sawa.
Asia, bosi ndio unifanyia hivyo.
Sawa, sasa hivi.
Nimekufanyia nini?
Sasa mimi nitaondoka.
Wewe bana, unaniumiza kichwa na kelele zako.
Bosi, mimi naondoka.
Safari njema.
Ila Asia utanikumbuka sana.
Ufike salama.
Naomba muwe na maisha mema.
Asante.
Umemwona?
Nimemwona.
Ulifeli wapi?
Jamani, si nimesema nimeteleza.
Hapo. Pita kama unapita. Mfalme, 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 King. Jesus is the King of the King. But Jesus is the King of the King.
Stop. Usiniguse MGEMA. Wewe ulinikataa. Ukanifukuza nyumbani kwako kama mbwa. Leo unanitaka mimi wa nini? Niache niende.
Naomba turudiane Nuru.
Hapana. Hapana MGEMA, siwezi. Na uliniambia kwamba sina mimba, sina jaza choo. Bahati nzuri Mungu alinipa hiki kiumbe. Na hii mimba ni ya kwako MGEMA. Na usijali kuhusu mimba yangu. Nishampata baba kulea mwanangu. Niache. Niache MGEMA.
Nuru, naomba turudiane.
Niache. Unielewi?
Nuru, naomba turudiane.
Niache. Niache MGEMA.
Dukani. Dukani. Wenyewe. Wewe mwizi wewe.
Tunasomea sheria. Hii ni kesi tunaikataa wanangu. Atakayeisha atajua yeye.
Simama, una nguvu upige kunoko.